Leo nimekutana na comments pamoja na maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa karibu kabisa wa familia ya Diamond Platnumz. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa familia ya Diamond Platnumz, utakuwa umesikia maneno kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ni mume wa mtu, na inasemekana kwamba kipindi cha Ramadhani hairuhusiwi kuishi na mwanamke ambaye haujafunga naye ndoa. Hivyo Diamond Platnumz aliamua kuharakisha aweze kuendelea kuishi na mtu ambaye anaishi naye sasa hivi, na inasemekana kwamba tayari wamefunga ndoa ya mkeka, na hilo Mama Diamond Platnumz mwenyewe amethibitisha moja kwa moja kupitia Instagram, akasema kwamba ni kweli kulikuwa kuna ndoa ya mkeka kati ya Diamond Platnumz pamoja na bi harusi ambaye mpaka sasa hivi of course hatujajua kwamba ni nani, lakini ndo hivyo Mama Diamond Platnumz alithibitisha hilo na akasema kwamba hivi karibuni kutakuwa kuna harusi, na siku ya tarehe 11 ambayo ndo kesho, inasemekana kwamba kutakuwa kuna harusi kati ya Diamond Platnumz pamoja na bi harusi. Na sijajua kama ndugu zetu Waislamu kipindi cha Ramadhani wanaruhusiwa kufanya harusi au la, sijajua hilo, utaniambia hapo chini kama inawezekana, basi tuwe na hakika zaidi kwamba kweli siku ya kesho kuna harusi ya Diamond Platnumz pamoja na huyu bi harusi. Lakini hawajawa specific, wamesema kwamba kutakuwa kuna tukio na hilo tukio litahusiana na ile ndoa ambayo Diamond Platnumz amefunga ya mkeka. Hivyo watu moja kwa moja wanahisi kwamba kutakuwa kuna harusi ya Diamond Platnumz. Lakini kuna mashabiki ambao wamemuonya Mama Diamond Platnumz, wamesema kwamba mara nyingi sana kumekuwa kuna story kama hizi, lakini zinakuwa ni story kwa ajili ya kiki, kwamba leo hii utasikia kwamba Diamond Platnumz yupo na Zuchu na nini, lakini hii yote wanafanya ili tu wapate airtime na badala yake kuna manufaa ambayo wanapata kutokana na kiki ambayo wanapitia. Leo hii kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba mpango mzima wa harusi na stori zote za harusi ambazo mpaka sasa hivi zinasemekana kwamba Diamond Platnumz amefunga harusi na kusema kwamba kesho kuna event na hiyo event itahusiana na ndoa ambayo Diamond Platnumz amefunga. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba hiyo yote ni njia ya kutafuta kiki na kutafuta kuongelewa sana. Sasa mashabiki wamemshauri Mama Diamond Platnumz na kumwambia Mama Diamond Platnumz, tunakuheshimu sana, we ni mtu mzima na tunakuchukulia kama mama yetu, lakini ukitudanganya kwenye hili, kama utajihusisha na uongo wowote kuhusiana na harusi ya Diamond Platnumz ili tu mwanao aweze kuongelewa, basi utaumbuka kweli kweli, kwa sababu itakuwa sio jambo zuri na itakuwa sio jambo la busara mtu mzima kushiriki katika uongo, mtu mzima kushiriki katika kiki. Basi kama ni kweli Diamond Platnumz amefunga ndoa, basi tunamtakia kila laheri. Lakini kama mnatumia issue ya ndoa kama kiki, basi utaumbuka, kwa sababu wewe ni mtu mzima na unafuatiliwa na watu wengi na watu wengi wanakuheshimu kama mama. Hivyo watu wamempa onyo hilo Mama Diamond Platnumz, kama ni kiki wamemwambia aache haraka iwezekanavyo, lakini kama ni kweli kuna ndoa, basi wamemtakia kila laheri. Hizi ni story mbalimbali ambazo zinaongelewa mpaka sasa hivi moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wengi bado wanazidi kumpongeza Diamond Platnumz kama ni kweli ameamua kuchukua maamuzi ya kumvuta mwanamke ndani na kuanza maisha mapya kabisa ya mke na mume, basi ni jambo la busara, ni jambo ambalo linavutia kweli kweli. Lakini kama ni kiki, watu watalaumu kweli kweli. Wamesema kama ni kiki, basi watachoka na familia hii, watachoka na story mbalimbali za hii familia. Kuna muda inaweza kutokea issue serious, alafu familia ikawa tayari imeshazoeleka kwa jina la kiki, itakuwa sio vizuri, watu wanaweza wasiipe attention ile issue tena. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel pendwa kabisa inakuletea story mbalimbali. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.